Umepotea njia?
Shoga yangu, mimi kupotea njia hapa kwenu sipajui eh?
Unataka nini?
Nimekuja kuongea na wewe.
Ongea na mimi nini? Si nilikuja kuona ukanifukuza wewe.
Shoga yangu bwana, hizi zilikuwa tu ni hasira. Unajua yule bwana wako yule aliniibia simu yangu, ndio maana nilikuwa na hasira zote zile. Sikutaka kuongea tena na mtu yoyote, ndio maana nikakutimua, ila naomba nisamee bwana.
Aya, karibu.
Asante, ndio maana nakupendaga wewe, yaani hujui hata kununa.
Karibu.
Asante. Ah, I say. Uff. Vipi na maisha hapa nyumbani?
Safi, sijui wewe uko
Ah, mimi namshukuru Mungu kwa wazima.
Niambie shoga yangu.
Hivi kwanza shoga yangu, lile wazo nililokupa la kuachana na yule mwizi limefikia wapi?
Kuhusu hilo wazo, sahau kabisa.
Kwani tena nisahau?
Wewe sahau kusema kweli, yani ondoa kabisa akilini mwako.
Yaani kwa hiyo shoga yangu, ile siku yetu umekaa pale na kushauri na kushawishi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi bure tu pale. Eh? Yaani yule ni mwizi shoga yangu. Hata kusaidia nini wewe? Hata itokee leo umeshika ujauzito, yule unaona anaweza akamudu hiyo hali? Au akawa baba bora katika familia yako wewe? Yaani sidhani kama anaweza kumudu.
Mimi nimekwambia atabadilika.
Kwa mwenendo aliokuwa nao na tabia zile ulizozishuhudia, hata siku ile umezishuhudia mwenyewe kwa macho yako, unasema atakuja kubadilika kweli?
Kweli wewe niamini mimi, atabadilika tu.
Hawezi kubadilika. Nachokushauri wewe, tafuta mwanaume mwingine ambaye hatakuwa baba bora wa familia yako, shoga yangu. Yule achana naye, atakupotezea muda, atakupotezea dira, kila kitu. Sasa hapo hapo kwenye kutafuta wazo hilo, mimi nina kiwazo changu.
Niambie.
Si unamjua yule kakangu eh? Handsome boy yule. Sasa mimi kakangu yule ana kipato chake, anafanya kazi nzuri, anaweza akakumudu. Hata ikitokea leo hii ukashika ujauzito, yule ni baba bora katika familia yako, shoga yangu. We mkubalie kakaangu, tena kakaangu anavyokupenda shoga, ungejua hali halali hanywi, mawazo yote kwa Zai. We mkubalie tu shoga yangu, tena ukija katika familia yetu, mi ndo shoga yako afu ndo wifi yako, yaani utaishi kwa raha mustarehe, wala usijali kuhusu hilo.
Umemaliza?
Ndiyo, nasubiri jibu lako.
Ah, Mungu, nenda.
Zai, sasa mi kukuambia hivyo ndo unanifukuza?
Nenda bwana.
Zai.
Wewe nenda, nimekwambia.
Haya, sawa.
Poa bro. Vipi hapo kwa mkubwa?
Baridi vipi?
Tawala. Sasa sikia sasa hapo kuna mchongo hapa, si unajua? Kuna mazingira fulani ile, mazingira ya docho. Yaani kwamba kuna mchongo hapa mchongo 40,000 mwanangu, hapo na vipengele kibao mwanangu, si unajua?
Mm.
Eh, yani kuna mazingira yangu fulani hivi ya tambo, si unajua? Kuna mazingira fulani ya tambo hapa. Sister wangu ameniambia kwamba nikamsukumie juu kwa juu.
Ah, mbona hai nyingi yani macho macho kodo kibao yani issue gani hiyo? Hebu ongea, nyosha maelezo ueleweke.
Mbala, kuna mbala hapa tambo.
Ah, yani kwamba unauza mali.
Eh, kuna maji hapa mjomba wangu. Tambo lenyewe kali, si unajua?
Ah. Kwa hiyo unasukuma ile.
Nasukuma hilo eh.
Shilingi ngapi unasukuma?
Hilo mchongo 40 tu mjomba wangu, mbona mna hata bei? 40 tu hapo. Unajua?
40.
Eh.
Ah, sasa mbona muuzaji wa kiume afu naona kama mmiliki wa simu hapa kama demu au ni shemeji huyu?
Huyo sister yangu huyo. Huyo si ndo sister yangu mimi kanielekeza mazingira fulani eh. Panda juu juu kalisukume tambo hilo. Ndo nimeenda ndo nimekuona wewe hapo ile baridi kama unaelewa mchongo hapo, mimi niachie mazingira njikatae.
Ah. Basi hebu nataka unitolee password hapa, nataka nicheck check storage ndani.
Sasa hiyo hapo mchongo kwamba sister yani alisema imeingia na nile pateni hapo kashindwa kutoa, si unajua? Akanielekeza kwamba panda juu juu hivi hapo ukaforce hata kwa fundi iflashiwe. Sema sasa mchongo wa kuflash hela ndefu mwanangu, si unajua zile. Sasa sister kaniambia bwana, mambo ya kuflash tena achana nao, wewe kaisukume tu hapo. Huyo hapo sister yangu mimi. Si unaona tunavyofanana eh?
Eh, namuona hapa sister yako Black Beauty fulani hivi.
Huyo sister mwanangu, si unajua mazingira fulani ile.
Umesema nataka shilingi ngapi?
Ah. Hapo mchawi 40 tu mjomba wangu.
40 au vipi? Kuflash juu yangu hapa.
Mjomba wangu mbona mashauri kibao, wewe toa hela, wewe utajua mwenyewe mjomba wangu. Hapo 40 mimi nijichenge zangu hivi mjomba wangu.
Baridi mjomba wangu hapa ni 40, mbona unapata tu chapu kwa.
Wewe hapo basi mjomba wangu tujikatae.
Sikia sasa mjomba wangu. Hebu tulia kwanza hii. Tulia hapo nisikilize sasa kwa makini ndugu yangu.
Sasa bro vipi sasa tena? Mbona unanikunja mwanangu, niachie basi.
Ah, usilete mapepo, ukileta mapepo utaumia. Ukileta mapepo utaumia, nakwambia kabisa, ukileta mapepo utaumia.
Wewe unazingua bwana.
Huyu mwenye simu unamjua vizuri wewe?
Si sister yangu huyo hapo.
Sister yako au vipi?
Ndio.
Mbona kwenye familia yetu mimi sikujui wewe? Eh?
Unijui vipi mwanangu huyo? Mimi sister yangu huyo hapo, mbona mwanangu
Mbona kwenye familia yetu mimi sikujui? Mimi huyu dada yangu. Mimi huyu dada yangu. Mbona hata sura yako yani sijui, sijawahi kukuona, unasemaje huyu dada yako?
Sasa wewe si uangalie simu hiyo hapo bana.
Ah, mimi huyu dada yangu sasa wewe utaniambia nini mimi kuelewe? Eh?
Achie bwana nikaba bana.
Ah, mimi huyu dada yangu wewe utaniambia nini mimi nikuelewe? Wewe mwizi wewe.
Achie basi bro bana. Mbona kama hivyo bana?
Ah, wewe mwizi si ndio? Wewe mwizi eh?
Nikaushie basi.
Wewe mwizi si ndio hivyo?
Nikaushie basi.
Ah, wewe mwizi.
Basi nikaushie basi.
Ah, tulia kwanza, wewe mwizi si ndio hivyo? Tulia kwanza, wewe mwizi.
Sasa wewe kwani wewe sister yako wewe? Wewe mimi sister yangu mimi toka nitoke bana, angie simu yangu bana niondoke.
Sasa yako anaitwa nani wewe?
Sister yangu
Sikia sasa nikwambie mshamba, umesikia? Mimi simu ya dada yangu hii.
kaushie bana.
Mbona mkunja mwenzio, kuna nini kwani?
Zai, mambo
Poa.
mzima.
Mzima, mbona mkunja mwenzako hivyo?
Huyu mwizi huyu.
Amekuibia nini?
Yaani vitu alivyoiba ni fedhea, ningekwambia ni kaiba simu na hela, alafu kaiba ndani sasa cha ubaya.
Wewe umejuaje kama kakuibia?
Kuleta hadi kali za uwizi uongo. Ah, sio ni kali za uwizi ndio hivyo.
Nikaushie bana bro.
Wewe subiri, wewe umejuaje kama kakuibia?
Sio nimejuaje sikaja na simu hii hapa, hii hapa simu hii hapa, kaja na simu hii hapa.
Kwa kwanza nikaushie basi mwanangu.
Simu hii hapa likopo ndani na kulikopo na hela. 100,000 kaiba simu na hela. Kajikanyaga tena kuja kunizia mimi mwenyewe simu.
Subiri basi, subiri, mwachie kwanza, mwachie
Oh, ah, sio
Nikaushie basi brother.
kwanza, subiri basi,
nimwachie, unajua umwizi ujue.
Nikaushie mwanangu.
mwachie kwanza, mwachie. Kwani simu si ushapata?
Ujue sasa mimi ukisema huyu ni mwachie ndani wewe unakuwa unaingia kwenye msalaba ambao sio wa kwako.
Mwachie bwana aende, hiyo hela yako nitakupa mimi.
Yaani Zai.
Kwani simu si ushapata? Hela nitakupa mimi.
Mimi siwezi nikamwachia bwana uzai huyu.
Mwache.
Hebu toka hapa.
Mwache. Wewe mbona unaendelea kumpiga kati nimekwambia mwache? Hiyo hela si nitakupa mimi, au unampiga ili iweje?
Yaani kashanitoa mudi kabisa yani.
Hiyo hela shilingi ngapi alokuibia?
100,000.
Taja namba nikutumie hiyo hela yako. Taja namba, si unataka hela wewe? Taja namba.
Yaani kumbe mamangu ni upo serious kwenye swala la kumtumia mimi hela?
Wewe si unataka hela yako?
Hamna bwana Zai. Wewe mwenyewe unajua hapo awali nishakwambia kwamba mimi ni mtu mwenye hela mbaya sana. Japokuwa najiweka hivi lokoloko, lakini mimi mtu nina hela chafu sana. Kwa hiyo hizi 100,000 tu hivi ni hela ndogo sana. Sema tu nilikuwa nataka tu nimkomeshe kwa sababu tabia ya wizi kazidi sana yule. Na sio kwamba simjui ujue. Namjua vizuri tabia skendo skendo zake nazisikia sana hapa mtaani. Sema nilikuwa nataka tu nimuonyeshe tu kwamba kuna watu wengine ukiwaibia hawafai kuibiwa. Kwa hiyo wewe tu usinitumie hiyo hela. Wewe hiyo hela kama vipi utafanya fanya mazingira yako mengine tu. Si unajua masuala ya kununua vipodozi na nini, mafuta mafuta nini, vile vya soda soda, hiyo 100,000 wewe fanya tu mambo yako. Afu ule mshikaji unajua mimi bado na mind kwa sababu kuna siku moja pale, si unakumbuka siku zile ukuta njiani pale unampigia magoti, afu sijui yani sijui ni nani yako ule, yani mpaka unamtetea hivi yani. Au ni unampenda afu anaonekana jamaa mwenyewe hakupendi.
Tuachane na hayo. Ehe, vipi mamangu sasa kuhusu lile swala letu lile?
Swala gani?
Ina maana Zai ushasahau? Si lile swala la mimi na wewe kuwa wapenzi. Zai. Zai. We Zai wewe. Yaani boya au leo huyu?
Kaka samani. Kaka samani. Samani. Kaka samani. Nilikuwa naomba niongee naye hata dakika moja tu. Samani nakuomba.
Oa chula. Sikiza nikuelekeze. Chukua time. Nikatae. Nishakuchana mara kibao kwamba mimi sifagilii mapenzi. Siku ya kwanza umekuja hapa sawa? Umekaa chini hapo umeongea ndombolo, mimi nimekukaushia. Alafu kaanza kunifatafata tena. Wewe mwenyewe pale umeona vipengele vyangu kwamba vipi mimi naishije kitaani. Mimi na maisha gani mwanangu mpaka unaanza kuniganda ganda?
Nakuomba samani, naomba. Naomba tukae hata sehemu tuongee, nakuomba.
Hivyo wewe chula, mimi nikuelekeze vipi mwanangu, yaani unielewe? Eh?
Nakuomba samani. Samani. Naomba basi uchukue hata hii zawadi yangu, nakuomba samani. Naomba tuongee hata kidogo tu.
Oa hebu nisikilize basi sawa? Chukua time jikatae basi mwanangu. Ah, mimi mwenzako sikiza ngwambie, katika wanaume ambao hawafagilii wanawake mimi. Sifagiliagi chini mimi ujue. Sifagilii mapenzi ujue. Oa, mimi sio bisho. Mimi maisha yangu magumu.
Samani basi, nilikuwa naomba basi uchukue hata hii zawadi, nakuomba.
Oa sikia. Chukua vizawadi vyako tembea. Utaniponza mwanangu, mimi nakuelekeza dakika za mwisho afu ile dakika za mwisho unaniganda ganda mwanangu ujue. Utaniponza ujue. Chukua time tembea basi, kwani mwanaume nipo mwenyewe mwanangu. Ah.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakari.
Oa vipi bro?
Baridi vipi?
Utawala kama kaa.
Kama kawa mdogo wangu. Wewe umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimekuja kitambo na kuita sema naona ile ndombolo kibao sema ile baridi hapo mwenyewe mbona sio kesi. Mazingira kwa hapo mwenyewe mimi nikachukua kachepe chapo mimi nijikataa.
Mdogo wangu acha kuongea ndombolo. Sema nini mazingira hapo magetoni pale. Achukue.
Au sio?
Eh.
Hapo kwenye meza au kwa chini pale.
Chini ya meza pale.
Basi kwa uhakika. Oa, kwa hiyo kwanza mimi mazingira hapa mimi najikataa basi hapa, si unajua?
Sema nini mdogo wangu? Kwa makini bwana. Si unajua bwana mazingira yenyewe kuyapata ile ugumu mwingi. Kwa makini rodi bwana. Wazee.
Mwenyewe unakubali misondo na bwana umenikubali kama mdogo wako. Unasemaje familia?
Sio baadaye unakuja hapo unaanza kuleta ndombolo kwamba oh manyungu moja na mbili hivi na hivi. Mimi Utakuwa sikuelewi ujue.
Au sio?
Kuwa makini bwana.
Au sio? Moja mimi nikaforce basi hapo juu juu.
Poa.
Tawala.
Mambo?
Baridi tu.
Hata nilivyokuona.
Kuna shida gani hapo nielekeze?
Kuna issue mimi nilikuwa nataka unisaidie.
Issue gani au issue ya pesa au ndio wewe issue gani ndugu yangu tuambizane?
Kuna yule ndugu yako yule ndugu yako mwizi mwizi yule.
Ndugu yangu mwizi mwizi, ndugu yangu mwizi mwizi. Yaani una shida na gani yani sijakuelewa baba.
Mimi yule nilikuwa namhitaji, sasa nimemfuata mara kadhaa kanifukuza, yani hata kunielewa. Kwa nilikuwa naomba unisaidie mimi niwe naye.
Alafu yule aitwa mwizi mwizi, yule aitwa Epogo au Epogojuma. Unampenda wewe hapo si ndio? Yaani unampenda kivipi? Yani unampenda kinini? Yani kirafiki au kimahusiano au kimapenzi?
Yaani mimi namhitaji, nataka awe mtu wangu. Nilikuwa naomba unisaidie, nikifanikiwa hili nina zawadi yako, nitakupa yani nina zawadi yako.
Una zawadi yangu mimi?
Yaani ukifanikiwa tu chochote kile nitakupa.
Kauli ngumu. Wala kwa sasa hivi sasa ushaambia na shida naye hapo unakuta shemeji ndugu yangu. Unaona unachokitaka, unasida unachokitaka mimi.
Wewe sema nikupe nini labda nikurahisishie kwa hapo.
Mimi nipe 70 tu kama nivyo. Mimi sitaki hela nyingi, 70 tu. Maana kazi yenyewe ni kubwa, alafu ni ndogo. Yaani unajua maana kubwa alafu ni ndogo. Kwamba ni kubwa alafu ni ndogo kwa sababu jamaa naye ni mgumu kuelewa. Sema kwa jinsi mtu alivyokuwa piskali, ataelewa, anajua. Wewe umempata pata na kuzingua. Mimi kwamba nakuelewa, acha kuelewa sasa mtoto piskali kama wewe, eh?
Basi sawa, nitakupa hiyo 70,000. Ukishamaliza kazi yako, yani mambo yakishaenda sawa nitakugaia 70,000.
Yaani utanipa 70,000?
Nitakupa ndio 70,000.
Ah, hilo limeisha mapema. Yaani ile hapo, yaani nakupa ni wewe unaenda hivi. Kwani kwetu ni wapi? Kwa mama nani pale kwa mbele au sipo? Pale. Pale pale kwa juzi umekaa nje pale au sipo? Ah, basi hilo limeisha mapema tu. Mimi hapa naenda hivi, naingia hapo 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 joint hapo. Nikishaingia hapo na pamoja jamaa mzigo najikataa na duka mjomba kule. Bado duka mjomba 70,000 mimi hapa inanifaa kununua boxer, sina boxer na boxer moja tu tena imetoboka. Kwa hiyo hiyo hapo itanifaa kuna kununua boxer. Muuni havai boxer nyingi. Au nakosea? Baridi hapa mimi nijikataa hapo tunasomana, unaona semaje ndugu yangu?
Haya poa.
Yaani wewe kwanza leo shemeji yangu. Kuita shemeji, shemeji cheupe, shemeji cheupe. Eh? Tuendana vizuri sasa shemeji cheupe, shemeji cheupe. Baridi basi shemeji, eh?
Haya poa.
Ah, utawala shemeji tunasomana.
Haya poa.
Yaani baby na wewe bwana unapenda kulalia wenzio kama nini, lakini ukiambiwa ulalie unaona uvivu.
Mimi ninavyopenda kulaliwa tangu lini umeniambia ulalie nikakataa?
Siku unapoanza sasa kujitetea na mikofia yako kama uko kwako.
Yaani ungejua mimi pia ni kitu ambacho nakipenda na mpenzi wangu kitu nazipenda sana.
Odi.
Zai, karibu mamangu.
Samahani sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante, samahani nilikuwa namuulizia Pela, nimemkuta.
Dada Pela bwana Zai kasafiri kusema kweli. Kasafiri kaenda kwa shangazi kwa sababu shangazi alikuwa anaumwa hivi, kwa ndo kaenda kidogo kumuugua ugua.
Ah, kwa amesema anarudi lini?
Sasa hapo kwenye kurudi Zai. Jana niliwasiliana naye akaniambia anaweza akarudi kesho kutwa. Ila dadangu mimi namjua yule. Anaweza akasema kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa kuteni. Akarudi siku hiyo ijayo.
Haya sawa, nashukuru.
Vipi nikuchukulie maji ya kunywa labda, maana naona kama umechoka sana.
Amna, niko sawa tu.
Unaonekana umechoka bwana Zai.
Amna, niko sawa.
Basi sawa, kama hutaki maji tunapika ndani. Kwani dada chakula kitachelewa kuiva?
Nini? Huyu dada kule ni hapa?
Ah, jamani, kwa elini.
Zai.
Zai. Kweli.
Pesa! Pesa!
Zai. Zai. Mamangu, samahani, najua utakuwa umekasirika sana yani kwa kunikuta nimekaa pozi fulani hivi na yule dada. Kusema kweli bwana, yule mimi ni dada yangu, sina mahusiano naye yoyote. Na mimi najua wewe pale umekuja kuniulizia mimi. Sema tu ulipokuta nimekaa pozi fulani hivi na yule dada pale, ndio ukajifanya umebadilisha tu tunamuulizia dada Pela. Yaani wewe shoga yako aondoke wiki nzima yuko nyumbani, hujui. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo pale umekuja kuniulizia mimi, sema uliponikuta tu pale ndo ukajifanya umebadilisha mada. Mimi yule bwana Zai simjui yani. Sio kwamba simjui na nilioni sina mahusiano naye yoyote yani. Yule ni mtoto wa shangazi yetu, yani ni binamu yangu. Kwa hiyo si unajua tena mtoto wa binamu nilikuwa nimekaa naye tu napiga piga naye story.
Sasa kwani mimi nimekuuliza jamani? Mimi pale nimefuata Pela, nimekuja pale nimemuulizia Pela. Au mimi nimekuuliza kuhusu yule dada sijui mshangazi yako sijui dada yako sijui nani? Nimekuuliza mimi hilo swali.
Hujaniuliza, lakini sasa si nilikuwa ndo nakuelekeza kwa sababu nimeona pale umekuja ukaona mwangalia hivi jicho fulani afu kaniangalia na mimi ukanikonyeza, nimekuona pamoja umenikonyeza. Ukanikonyeza pale nikaona da hapa da. Zai atakuwa anaona ya mimi najua tu ndo ulikuwa umeniletea majibu yangu sijui. Tuachane na hayo bwana, yule mtoto wa shangazi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani mimi nilijua tu kunisimamisha kote huko huna hata jipya, mambo yako yale yale.
Wewe Zai.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa si.
Ah, vipi mdogo? Naona ile mapema sana.
Kama kawaida kama unavyojua mimi mwenyewe sina kama sina mambo mengi. Tunaelewa mwenyewe misingi wangu nikiingia hapo kwa nane kwa nane baada ya dakika 10 nishajikataa.
Leo utawala mimi sikupingi mdogo wangu, sema ile baridi baridi mdogo wangu. Mimi nataka mchaka mchaka. Nataka kazi kama hivyo mdogo wangu. Si unajua wenyewe maisha yetu bongo hapa yetu tunaunga unga tunapagamisa huku na huku yeye baridi tunaishi, tunajua. Manyungu leo hajasumbua au vipi?
Ah, hakuna anasumbua. Nyongea anasumbua mzee kwenye utawala wangu. Mimi unajua utawala wangu mimi baridi baridi.
Eh, baridi mdogo wangu, sema nini nifanye mazingira machenchi hapo nikiingia
Ah, mazingira ongo. Utawala hapo wenyewe. Da, nimeforce nimepata mazingira bwana haya hapa bwana.
Baridi sasa mdogo wangu. Hapo wewe sema nini?
Eh.
Baadaye baadaye tutasomana au vipi?
Basi baridi bro, baridi baridi.
Utawala.
Baridi. Wa brother, wa bro. Njoo basi ndugu yangu mara moja bwana. Mbona haraka haraka sana?
Baridi nakuja.
Wewe.
Vipi?
Dawa mwanangu, familia yako kweli handsome. Eh, mwanangu ukisema kwamba wewe ni handsome, basi wewe ni handsome kweli mwanangu. Oh, wewe mtoto ulikutana naye hapo juu kwa mama Zabibu, kwa mama Fatuma, si kwa mama Zabibu, kwa mama Fatuma pale. Mjomba wangu sio pole mtoto. Yaani ukisema Nandi, Nandi ni mbaya kushinda. Yaani yule mtoto ni mzuri mpaka naogopa, mpaka mwenyewe mimi mwenyewe kwanza nikaanza kujikojolea mwenyewe hizo mtoto alipokuwa piskali. Yaani mwenyewe kaanza kujamba jamba kwanza eh. Nikajamba jamba, si unajua mazingira ya kujamba jamba familia mwenyewe unaelewa eh. Nikajamba jamba. Wewe mjomba, mtoto piskali kijamba mpaka anashinda kujivumilia mwenyewe. Yaani acha kaka, yaani acha. Acha. Mtoto kuelewa. Natamani siku moja mimi nikija hapa nimkute mtoto ndani pale mwite shemeji, wa shemeji. Eh, ndio bwana mazingira nasemekaje hapo utawala bwana, mimi msosi mimi niguse mimi nijikatae. Yaani pale nishali kwamba ndio shaenda kwamba masela wauni wote nini ile baridi baridi, ile baridi baridi kwamba wanakuja kwamba pale mchango yaani mtani mambo nishapanga mapema, mimi si mbea, mwenyewe naelewa, mwenyewe unajua misondo mwanangu, mtoto ni piskali. Wewe mwenyewe unajua mtoto ni piskali, ni mzuri mtoto. Umeona? Ushamjua mtoto mwenyewe, wewe mjui yule mtoto, mtoto Zai. Wewe mjui.
Unaongea taabu mdogo wangu eh. Mimi ngajua unaniitia madili ya maana unakuja kuniletea mambo ya kishangazi au vipi? Kumbe shangazi au vipi? Unaleta mambo ya Zuchu hapa au vipi? Wewe mtoto wa kiume bwana. Kuwa na mikazo mdogo wangu. Maisha ya bongo sisi tunapagamisa tupate hela, unapagamisa sisi tupate wachumba au vipi? Wasema nini? Jikatae mdogo wangu. Jikatae.
Labda bwana unazingua na sometimes unaleta mambo kibao, mimi kwa maisha kweli afu unaleta mambo mengi vipi mzee, mbona sikuelewi?
Wa boy jikatae. Mbona unaanza kulemba lemba mdogo wangu? Jikatae tutasomana baadaye.
Sasa hiyo mazingira yangu vipi?
Wa bichi boy jichenge basi, unataka tuanze kuletana noma. Jichenge. Unaleta mambo ya bibi, unaleta mambo ya kishangazi shangazi hapo. Wewe chonko ni.
Kwa hiyo nangu brother.
Oa nishakwambia jikatae mdogo wangu, wewe unataka tuletane noma mtaani.
Kama unazingua mwanangu, na mchumba kitu kinyama mwanangu, unazingua sasa. Poa.
Mama! Baba, usinisubiri, tunaongea naye. Hivi wewe dada, unajiheshimu kweli? Unajiheshimu sinaongea na wewe?
Kwanza umenitaje?
Malaya au nimekuhitaji? Umesikia mara mbili mbili au umesikia mara ngapi?
Kwa mimi malaya?
Ndio tena kahaba.
Dada, tena njoo taratibu sawa? Na wewe una nimetembea na babako mzazi mimi hapa.
Ungekuwa sio malaya, usingetoa miguu yako, ungesinginyakua miguu yako ukaja pale nyumbani nani kuanza kuuliza sijui habari za Dapena nini shoga yangu pela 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 kitu gani? Kazi kumfuata bwana wangu pale nyumbani.
Kwa bwana gani pale?
Ungekuwa unasema kwa bwana gani, ungenyanyua miguu yako ungekanyagisha mpaka pale nyumbani kwangu. Ungeikanyagisha hiyo miguu yako kumfuata bwana wangu na kuuliza.
Pale mimi nilikuja kumfuata shoga yangu, sija kumfuata wewe mwanaume wako unayesema.
Shoga yako kitu gani? Hivi kumbe mwanamke malaya hivyo. Umekaa
Sikiliza nikwambie wewe, sawa? Yaani huyu mwanamke muone kama kituo cha polisi. Sio kama umeona umezoeana na mimi tu siku chache hizi, unataka kunipanda kichwani. Kilauni wewe.
Uzuri.
Kimya. Zai. Achana naye bwana huyo, unajua wanawake wengine ni sijui wameumbwaje umbwaje yani. Anapenda kunifuatilia afu mimi mwenyewe hata simkubali wala nini yani.
Unaona ulivyokuwa umpendi huyu dada? Mwenyewe ndo sikupendi hivyo hivyo, yaani sikupendi. Naomba tusifuatiliane sawa? Unaona kama kituo cha polisi.
Zai, cheupe. Mbona kama ipo serious? Umesikia ifala wewe? Sikupendi. Yaani sikuwahi tu kukwambia, yaani mimi sikupendi, sikuwahi hata kukwambia. Umeona unaponigombanisha na piskali kama hizi. Wewe unaweza ukajingalisha na ule hapo. Au nikuongeze lingine? Kuanzia leo usinifuatilie. Zai!
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna lana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani.